Waangalia watoto wa kisichana.
Na serikali imetakiwa kuwazia tena marekebisho ya ushuru unaotozwa, kuimarisha uchumi kupitia biashara ndogo ndogo, afya bora kwa wote, pamoja na elimu ya msingi ya sekondari bila malipo na kuwahusisha wananchi ili kufanikisha taifa kushuhudia ukuaji uchumi. Uongozi wa Bunge la Mwananchi umelishinikiza Bunge la Kitaifa kubuni bajeti ambayo itapunguza gharama ya maisha kwa kupunguza ushuru unaotozwa kwenye bidhaa muhimu.
May those in support of the Mwananchi Finance Bill say aye.
Aye.
The ayes have it. Thank you very
Bunge la Mwananchi.
Nguvu mashinani.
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 The ideology of every regime is reflected in its tax policy. And the tax policy of Kenya Kwanza administration is corrosive, it is oppressive, and it is designed to inflict misery upon the people of Kenya.
This struggle is not for the executive team. This struggle is not. This struggle belongs to all of us. This is your time as Bunge la Mwananchi members to make history.
What they want, wananchi wasahau ati sisi kitu tunataka ni vitu zirudi chini. Macho ya bunge ya mwananchi haitapotea. Sisi tunakimbizana na nini?
No.
Finance bill. Tunakimbizana nini?
Finance bill.
Na hizo affordable housing zenye tunasikia zikitajwa, la hakika ni kwamba hizo nyumba zikikamilika hakuna mwananchi wa kawaida atapewa.
Na kama unadhani demonstration imeisha, kama unadhani demonstration imeisha, baba hajaenda na demonstration. Sisi ndio tulikuwa tuna demonstrate, baba alikuwa anapeana tu njia.
And as Kenyans, we must stand up, gang up, and oppose this finance bill by all means available, because it is about our lives.